Alafu muombee, alafu sababu uitwe mwana wa Mungu. Wewe unataka kuitwa mwana wa nani? Nani anataka kuitwa mwana wa Mungu? Nyosha mkono kama unataka kuitwa mwana wa Mungu. Ni vyema, penda adui yako. Mpende adui yako. Muombee adui yako. Jua namna ya kufanya vita ili ukomboe watu na sio uangamize watu. Hakuna mchawi anayependa kuwa mchawi. Narudia, hakuna mtu yoyote anayependa kuwa mchawi. Ukiona mchawi, kile ni kifungo. Ukiona mzinzi, kile ni kifungo. Ukiona mlevi, kile ni kifungo. Hakuna anayependezwa na jehanamu. Lakini shetani akikushika, anakuweka chini ya kifungo, anakutumikisha kama mgelagela. Hili liliwakosti wana wa Israeli walipokuwa wakitoka nchi ya Misri. Mungu amesema, nimewaandalia nchi nzuri yenye asali na maziwa. Na Musa anawaambia, Baba amesema niwachukue twende katika nchi yetu ya ahadi. Lakini wanafika njiani wanamsahau huyo baba anayewapeleka kwenye nchi ya ahadi. Ghafla wanaanza kuabudu ndama. Wanaanza kuchukua dhahabu na kutengeneza ng'ombe njiani. Kwa haraka haraka, kama ingekuwa ni wewe leo, ungesema hawa watu angamiza wote, hawafai hata mmoja. Mungu anamwambia Musa, Musa, mimi nitaangamiza hichi kizazi chote, nitaanza uzao na wewe. Wewe ungesemaje? Ungesema very good, na mimi nianze taifa langu. Sivyo Mungu alivyo. Musa akamwambia Mungu, Musa anamshauri Mungu, anamwambia Mungu, no, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Roho ile ile ya Musa ndio iliyoko ndani ya watumishi leo.
Amen.
Moyo ule ule wa kumwambia Mungu ni kweli hao wamekosa, unapaswa uwe pia ndani yako. Wasamehe. Moyo ule ule ulikuwa ndani ya Yesu. Wamemsulubisha, wamemchoma mkuki ubavuni, wamemtemea mate, wamemvua nguo, wamemtundika msalabani. Anasema, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Unajua Yesu aliangalia nini pale? Yesu hakuona watu, aliona kifungo kinachowazuia watu wasione ufalme wa Mungu ndani ya wale watu. Na kwa maana hii Yesu akasema, no, nitakapohukumu kwa akili za kawaida hawa watu wataangamia, na kama nitawahukumu hawa watu wakiangamia, hapa nitakuwa nimepoteza kusudi la msalaba. Kusudi la msalaba.